Yo, karibu katika show yetu moja kali ndani ya AV Production. Na leo tuko na msanii moja mkubwa, msanii kutoka TZ, sijui ni TZ ama ni wapi, but anabonga kibongobongo. Hii show yetu ni simple, just simple, unakuwa free na unakuwa tu normal kwa kila kitu unataka kufanya na be open, unakuwa open. Hii show yetu pia tutakuwa na capture wasanii, mama mboga, tukipata hata mtu ako na anything about documentaries tunafanya. So issue yetu tunaanza hapa ni moto, na tunamfungua na msanii mmoja mkali mkali sana. Na kwenye show kutakuwa na maswali. Kwa show yetu tutakuwa na vitu tumeandika chini, kuna yes na kuna no. Kwa hii yes, ukichagua yes unakula pilipili definitely, na ukichagua no haukuli. So kumaanisha the more tutakuwa tunapiga mastori na huyu msanii, utakuwa tunatafuta hizo pilipili, tunaweka, unatafuta tafuta tafuta tafuta, ukipata yes cheza na pilipili mpaka mahali msanii ata give up, yeye atoke aishie. So karibu kwenye show yetu, na bado show ukitaka kutupea majina za hii show pia unaweza angalia hapo kwa Facebook, mimi naitwa Real Stopajene, angalia Real Stopajene. So kabla sijaenda mbali sana, nataka kuwakaribisha kwa huyu msanii, msanii mkubwa, ameng'ara kung'ara, amevalishwa na nyie, hata mnanikasirisha. Karibu sana msanii, nataka karibu karibu. Pigeni makofi watu wangu. Asema Titanic.
Yeah, asante.
Oh, hadi nimesema jina yake, poleni sana. Asema msanii.
Asante.
Okay, kwa majina unaitwa nani?
Najua kisanii siwezi kuzungumza direct kikwetu, tunazungumza wanafunzi wenzangu, tusome sana kiukweli, tusijeshindwa mtihani. Wazazi wetu wanatumia pesa nyingi. Kwa majina naitwa Jesus Titanic.
Jesus.
Yeah.
Jina ukweli ama jina utani?
Jesus Mari ni jina ambalo nililolitajwa na wazazi wangu wawili.
Wewe unatoka wapi wewe?
Yeah. Kiumafupi mi nyumbani ni
Wachia hapo. Sasa nataka waperformie ngoma yake moja kwanza ndio tukae chini tujue kwa tumjue ndani kwa ndani, au sio?
kweli.
Kitu kama hiyo. Sasa ngoma ya kwanza yako ni gani unaimba?
Ngoma yangu inajulikana kwa jina Nikimaliza Kusoma Mtanipa Kazi Gani?
Ukimaliza kusoma utapewa kazi gani?
Nitapewa kazi gani?
Bado uko shule?
Yani nimeandika kwa kulingana na jamii, wadogo zetu wangali mashule, madada zetu wenye wangali nyuma wakiwa wangali wanapigana na masomo.
Ama umeandikia mtu?
Yeah.
Okay, na unaweza ambia nini hiyo ngoma Nikimaliza Kusoma imefanywa na producer mgani? Wachia hapo, tulia. Sasa ndio nataka uperform hiyo ngoma kwanza, alafu tukae chini tujuane, si ndio?
Tujuane. Asante.
Aya, twende watu wangu, ndio hiyo tunacheza ngoma ya kwanza inajiita Nikimaliza Kusoma. Hiyo ngoma iko na video?
Video tungali tuko tunaishughulikia.
Oh, bado ndio inashughulikiwa. Oh, sawa sawa. Hiyo video wachia hapo. Nataka kujua itafanywa na nani, ita nini, ndio tuone.
Kabisa.
Si ndio?
Asante.
Aya, jukwaa ni lako. Au sio?
Kabisa.
Mimi nitakaa nyuma huko nyuma na maproducer nisikie muziki, kitu kama hiyo.
Asante.
Twende.
Asante.
Jukwaa ni lako.
Jesus. Yeah. Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani? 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 Baba na mama munavaa nguo chafu tena moja, ili mradi mimi nisome. Najiuliza nitarudishaje shukurani kwa wazazi wangu walionisomesha. Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani? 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 Wanafunzi wenzangu, tusome sana kiukweli, tusije mtihani. Wazazi wetu wanatumia pesa nyingi, tujiepushe vinavyotuzubaza kama pombe pamoja na bangi, masigara. Tuepuke ulevi, tusitumiwe na mtu yeyote. Nikimaliza.
Kusoma mutanipa kazi gani nikimaliza kusoma? Mutanipa kazi gani nikimaliza kusoma? Mutanipa kazi gani nikimaliza kusoma?
Mtanipa kazi gani?
Mutanipa kazi gani?
Kitu kama hiyo. Umesikia watazamaji, mnavyosikia hiyo ngoma ni nikimaliza kusoma mtanipa kazi gani?
Yeah.
Mimi nilimaliza kusoma mkunipa kazi, nilijitafutia mwenyewe.
Kabisa.
Lakini wewe unasema ukimaliza kusoma mtanipa kazi gani?
Tupende masomo, tusitumiwe na yeyote kuchafua nchi ama
Kabisa, nitapewa kazi gani?
Kama unavyoona hiyo ngoma ni kali.
serikali tukifuata hayo.
Hiyo ngoma ni kali sana.
Miniposhua tutashinda tukifuata hayo.
Na imefanywa na production gani?
Miniposhua tutashinda. Nikimaliza kusoma mutanipa
Anaitwa producer Elisha.
Producer Elisha.
kazi gani?
Elisha, mahali ulipo unafanya kazi mzuri, na akimaliza kusoma umtafutie kazi Elisha hapo kwa studio, si ndio?
Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani? Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani? Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani?
Studio yake iko wapi?
Nikimaliza tasaidia nchi yangu na
Nakuaga phase 2.
Phase 2, Komarock.
wazazi pamoja ndugu zangu na mwananchi yoyote kwa ujumla kwa masomo yetu tumutegemee Mungu.
Oh, sawa sawa. Haya watazamaji, kama unavyoona sasa nataka tuende break kidogo ndio tujiandae kwenye maswali.
Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani?
Maswali moto moto, na kuna pilipili ukumbuke.
Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani?
Utaweza pilipili?
Kabisa.
Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani?
Alafu
Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani?
leo tunataka kukula pilipili hapa. Utaweza pilipili?
Nikimaliza kusoma
Nitaweza,
Uko sawa na pilipili?
mutanipa kazi gani?
nitajaribu.
Saa kama utaweza utuambie saa hii niongee na producer watuletee msanii mwingine.
Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani? Nikimaliza kusoma mutanipa kazi
Nitajaribu.
Utajaribu.
gani?
Sawa sawa, amesema atajaribu na kuna mavitu tutachagua hapo yes or no.
Nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani?
Akikula yes, kula pilipili. Sasa hadi mimi niko hapo, nimejitolea muhanga ndio niingie kwenye hiyo ki.
Kabisa.
Sawa sawa. So tupatane after the break.
Titanic. Jesus.
Mtazamaji, karibu tena kwenye show na msanii ndio huyo hapa. Tumekaa chini kitako, tunataka kujuana kwa undani, ndani kwa undani, na mahali ametoka, mahali amelelewa, mziki alianza aje. Na hapa tuko na pilipili bado, mnavyoona tuko na pilipili. So hapa hivi pilipili, namuuliza maswali, tunaendelea tunachagua hapa. So tutaenda tukichagua chagua, mahali atachokea ama ata give up, ndio tutawachia hapo. So karibu sana. So kwa majina, nataka utueleze kwa ufupi, kwa majina unaitwa nani na unatoka wapi? Unaweza shika mic uongee.
Kwa majina kwa mafupi naitwa Titanic Jesus Marie. Ya Jesus Marie ni jina langu kamili nililolipewa na wazazi wangu wawili, babangu na mamangu. Titanic nalo ni jina langu la usta. Ya napopatoka kwa mafupi nilipopazaliwa, nilizaliwa na wazazi wawili, babangu kutoka Tanzania na mamangu kutoka Burundi. So nilizaliwa Burundi, nikaenda kukulia nyumbani kwa baba Tanzania. Yeah.
So kusema Titanic Jesus, so kusema uje uliza wazazi wako kwa nini wakatafuta majina zote wakaona wakuite Jesus?
Hiyo niliwahi muuliza mamangu mzazi, nilimkalisha chini kutaka kufuatilia kwa nini mama mkaja kuitwa Jesus Marie. Ukweli aliniambia, alichonijibu alisema kaliheshimu hivyo ile jina tulivyolikutaja. Yeah. Marefu nafikiri kama ye mwenyewe ndo anaweza kusimulia.
Na shuleni ukiitwa kwa parade waseme waitishe, waseme Jesus kuja hapa mbele, watoto walikuwa wanakuchukua aje ama wanafunzi wenzako walikuwa wanakuchukua aje?
Ukweli tukiwa shule wanafunzi wenzangu ukweli walikuwa wananitania kama unajua zile mitani wanafunzi wanayesoma pamoja. Napoingia shule kama kwa mfano mdogo nikichelewa tu hata walimu wenyewe ukiona kiniangalia ninavyotembea wanakuja nimechelewa, unasikia kisema ngo Yesu ndo ule ndo ngo Yesu ndo ule ndo anatokea. Yeah.
Ulikuwa unavaa nguo nyeupe ama wewe ulikuwa tu?
Nilikuwa navaa uniform kama wengine kabisa.
Mimi nadhani ukiwa shule wakikuita Jesus ulikuwa wewe sasa shule nzima wewe ndio umevaa nguo nyeupe.
Nilikuwa navaa nguo zingine normal kama wengine.
Na tuelezee, yani wewe umelelewa kwa mandhari ya aina gani, yani tangu utotoni, kwa baba mama?
Kiumafupi, nilivyokuwa nimekuwa nikiwa na wazazi wangu wawili, babangu na mamangu, ila nilivyokuwa maisha nayo yakuwa vizuri vile, unaelewa? Kwa sababu nilipokuja kukua nikapata ukweli nyumbani kuna ugumu wa umaskini. Hayo nayo ni mambo yanayowapata wengi kabisa.
Huko ni wapi kwanza huko?
Hapo napo ilikuwa Burundi.
Burundi.
Yeah. So nilipokuwa babangu na mamangu uwezo kuwa hakuna. Ila kuna jambo moja lililokuwa linanifurahisha kwa kuwa nilikuja kupata wazazi wangu, yani umaskini walionao si umaskini kwa baba, kutoka kwa baba ama kwa mama, kwa sababu nazungumzia kuwa kuna baba utakayempata familia ni maskini, lakini Zipo sababu upate baba kweli kipato anakipata, lakini hicho kipato hakisaidii familia kwenda kwa pombe nini, ila wazazi wangu sikupata wako hivyo. So nilikuja kupata ni umaskini walikosa, wazazi wangu wanapendana, wanampenda Mungu. Yeah.
Haya, sasa kumaanisha na kwenyu mko wangapi wewe ama wewe ndio umezaliwa wewe peke yako?
Nyumbani tulizaliwa tukiwa watoto 8 kwa tumbo ya mama na baba.
Ngoja nikoe.
Yeah.
Uko sawa lakini umesema mmezaliwa mkiwa wangapi?
Nipo shwari. Watoto 8.
Wanane, wewe ni wangapi?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Wewe ndio wa kwanza?
Yeah.
Sawa, wengine wanakufuata.
Yeah.
Na mko kama tuseme wavulana ni wangapi, wasichana ni wangapi?
Yaani kwa tumbo la babangu, wapo kwa tumbo la babangu mimi ndo mtoto mkubwa hivi, lakini wapo niko na makaka zangu, niko na madada zangu watatu. Yeah.
Haya, ukamaliza shule ya primary inaitwaje? Producer, shule ya primary. Chekechea.
Hii shule ya msingi.
Shule ya msingi.
Yeah.
Okay, shule ya msingi ulivyomaliza ukaenda ni kidato kimoja.
Yeah.
Muziki ilianzia wapi? Ama ilianzia kwa tumbo?
Okay. Kimafupi mimi mahala ambapo nilipoanzia mziki naweza kusema ni kitu ambacho nimekuwa nacho ukweli, kwa sababu nakumbuka nilikuwa na kakangu alikuwa anaitwa Deus. Ukweli nilipokuwa mtoto mdogo, simu za kurekodi hizi simu kubwa kubwa Android zikitokea, nakumbuka kakangu alikuwa anapenda kunirekodi rekodi kina sauti kile cha kawaida kwa simu, nikipenda kuimba imba. Kwa mfano mdogo kama hii ngoma yangu nikimaliza kusoma ni ngoma niliyoiandika nikisoma darasa la 3 shule la msingi. Yeah.
Ai, wachie hapo. Mtazamaji, kama unavyoona, huu ni Titanic Jesus. Watu wanamtania, wanamuita Yesu.
Ah, Yesu.
Yesu.
Yeah.
Kama unavyoona venye ameng'ara. Na sasa nataka tuingie kwa mchezo wa kwanza. Nataka tuchague pilipili.
Yeah.
Nataka tuchague karatasi. Kama unavyoona hapa kuna makaratasi. Nataka tuchague karatasi.
Yeah.
Sasa wewe nataka nishake hapa kwanza kidogo. Kushake na Kiswahili ni nini ama na Kiburundi?
Yaani kutingiza.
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 Aya, sasa nataka kuchague moja hapa.
Hapa moja.
Ukipata yes, wewe kula pilipili.
Ehe. Ile haina shida.
Ukipata no, unatulia.
Sikuli pilipili.
Na pia mimi nikipata yes, nakula pilipili.
Mhm. Kabisa.
Nikipata no, watazamaji naomba mniombee. Mniweke kwa maombi. Natumai mko salama, lakini mniwekeni kwa maombi. Haya, sawa, chagua.
Mimi nakachagua kaka juu.
Umechagua hapo kaka juu. Usichukue, tulia, usifungue.
Nakachagua kaka juu. Aya.
Wacha mbio ya pilipili.
Ndo aka.
Mbio ya pilipili ndio uache.
Kabisa.
Wacha mimi nichague haka kachini. Sawa, wacha mimi nichague haka. Nitaweka hapo chini mtazamaji, na tutafungua. Nitaanza na mimi kufungua ama yeye. Wacha yeye aanze. Wewe anza ufungue na uonyeshe kamera.
Acha nikaanze.
Onyesha kamera, usinionyeshe.
Hii ni no. Hii ni no.
Haya. Watazamaji, kama unaona
Yeah.
ako na kipaji ambacho ni nakwambia Yesu leo ni haya, mimi nitafungua.
Naitwa Jesus. Naitwa Jesus.
Watazamaji, yangu ni no. Kama unavyoona yangu ni no, na tutaweka chini.
Yeah. Yeah.
Okay, tuendelee. Titanic Jesus.
Yeah.
So venye una rekodi mangoma ukiwa class 3, ukaendelea ukaendelea, niendeleshe kuanzia hapo.
Mm-hmm. Mm. Okay, ukweli safari yangu ya muziki haikuwa rahisi kwa sababu kulingana na nilipokuwa nimekulia, nishakuelezea kuwa familia yangu kweli tulivyokuwa tumekuwa, singeambia mamangu ama babangu eti nipe pesa niende kurekodi, huo uwezo haungekuwepo, unaelewa. Alafu tulikuwa watoto wengi, wengine wanayetegemea wazazi kusoma na mengine na kadhalika. So nilikuwa napenda kutembea zaidi mahala ambapo kuna mastudio, kutembelea marafiki wenzangu.
Huko ni Burundi ama Tanzania?
Hapo ni Tanzania.
Hujanielezea mlifanya aje before mfike mtoke Burundi ndio mwingie Tanzania. Kulienda aje?
Okay, yani kwa mafupi mamangu anazaliwa Burundi. So Burundi ni nyumbani, babangu anatoka Tanzania. So
Weka kipasa, hii ni kipasa sauti. Weka karibu ndio tukusikie vizuri.
yeah.
Ati?
So mamangu mzazi kutoka Burundi, babangu kutoka Tanzania. So nilipokulia ni Burundi, nikasoma Burundi. Ila baada ya hapo napo, baada ya kumaliza masomo nikasema acha nikaende basi hapa Tanzania nikababaize babaize kwa kutafuta maisha. Ndo niliporejea sasa Tanzania.
So kufika Tanzania hali nayo haikuwa shwari vile. Nikababaiza babaiza huko, baadaye huko nikaona maisha ni magumu, kwa kuwa napenda kabisa, kwa sababu nilichokuwa nakipenda zaidi nilikuwa napenda muziki sana.
Hiyo ni ilikuwa miaka ngapi iliyopita hiyo?
Nilikuwa napenda muziki zaidi. Hapo ni miaka kama 9 hivi imepita.
9.
Yeah.
Hiyo ni ulikuwa na miaka ngapi sasa hiyo?
Wakati nilikuwa na miaka, ilikuwa miaka 20 hapo.
20.
Yeah. So ndipo maisha huko yalipoanza kuwa magumu, huko nikitembelea makaka zangu anayefanya makazi za mastudio kuwaombaomba msaada kama naweza kurekodi, lakini nao ukweli kabisa hali ilikuwa ni shwari. Unajua kwenda kuexplain ya mtu ambaye aliye kazi, kumuelezea kama unatamani akakusaidia akakupea msaada kuhusu kurekodi, hiyo nayo inakuwaga ni ngumu kama huna kitu nacho. Ni wachache waliona hiyo moyo. Yeah, so ikaja kufikia hatua nikaona basi acha nikatoke Tanzania nikajirushe kidogo Kenya. Mpaka yeah.
Achia hapo. Watazamaji, kama unavyoona, nataka tuchukue break. Ama inaitwa tunataka tumeze mate.
Yeah.
Tukunywe maji. Tutoe maji kwa mwili. Ndio tuingie kwa, na kabla tuende break, nataka kwanza tuchague ya mwisho ndio tuende break. Tuchague nini? Tuchague manambari. Inaitwa yes or no.
Namba
Kama unavyoona kwa tattoo ameandika Jesus.
Jesus.
Msimtanie. Anaitwa Jesus, Titanic Jesus. So Titanic Jesus, nataka uchague hapa ndio tuende break. Hii nakimbia, naona hiyo ni kama ni yes. Sasa chukua.
Mimi naichagua hii. Naichagua hii.
Na unapenda ya juu. Huyu Yesu wako na shida.
Mi ya juu tu, ya juu. Mi napenda ya juu.
Unapenda ya juu.
Sipendi kujisumbua.
Mimi napenda ya nyuma.
Haya, chukua nyuma.
Oh, mimi napenda, lakini usifikirie ni nyuma gani.
Ukweli nishakuelewa.
Napenda ya nyuma.
Nyuma ya kikombe hii.
Nyuma ya kikombe.
Okay, kabisa.
Najua uko salama.
Yeah.
Sawa sawa, mimi nachukua moja. Napenda chini, napenda nyuma.
Kabisa.
Usinifikirie vibaya.
Nishakuelewa vile.
Wacha leo mimi nifungue na kuonyesha kamera.
Wewe ndo na wangu.
Wacha nionyeshe kamera. Mimi nimepata no. Nimepata yes. Hey.
Utakula utawashwashwa.
Watazamaji.
Utawashwa.
Sawa sawa watazamaji, kama mnavyoona mimi nimepata yes na sikatai. Ni mwanzo wa maisha.
Yeah, yanatupata kwa dunia.
Wacha nianze.
Sijui nami pia nikafungua hapo.
Tulia. Hey.
Alafu mimi nishaona mashabiki hapo wako wananipigia maombi wanasema Titanic asikule pilipili jamani.
Umeona yako? Aki nakwambia Yesu ananikimbiza hapa. Okay, wewe yako ni ngapi?
Acha tunifungue tuone. Mbona na mimi nishapata kapilipili, sio mbaya. Sio mbaya.
Tuko same. Wacha pia kule pilipili utachagua. Acha nikuonyeshe.
Utanichagulia nono?
Sasa nikuchaguliana, ya kwanza nilijichagulia. Lakini watazamaji naomba tutaenda kupumzika.
Kabisa.
Haya, naomba ukule hii.
Hii kubwa. Lakini yangu nono sana.
Hapana, yangu pia ilikuwa nono. Na naona una kutoa jasho, unatoa jasho.
Kuwashwa.
Ni kuwashwa.
Hey.
Sawa sawa watazamaji, kama unavyoona, hiki ni kipindi chetu moja noma noma noma, na tunacheza na pilipili hapo, unachagua, hakuna kuonewa, ni kuchagua mbele ya kamera, bahati yako.
Bahati yako, bahati yako. Yeah.
Na sisi wote tumeenda sawa. Amepata yes na mimi ya kwanza amepata no, mimi nimepata no. Ya pili amepata yes, nimepata yes.
Yeah.
Na tumemeza pilipili. Tutarudi baada ya muda usiokuwa mfupi.
Mfupi.
Au sio?